Okay, bana, wakati huo huo baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameitakia kila la heri Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Wabunge hao ni Condester Sichalwe, Esther Matiko, Hawa Mwaifunga pamoja na Musa Zungu. Wao wameitakia Simba kila la heri katika mchezo huo wa kesho.
Simba na Yanga ni miongoni mwa timu zetu kubwa sana kwa hapa Tanzania, na wenzetu wanapokuwa wanaenda kucheza katika level ya kimataifa, sisi tunakuwa tunachukulia kwamba ni taifa linacheza. Nakuwa mshabiki wa Yanga pale tu ambapo labda Yanga na Simba wanacheza au Yanga inacheza mahali kwengine, lakini kwa sasa hivi mimi nitakuwa mshabiki wa Simba kwa sababu tunaamini kwamba taifa linacheza. Once Yanga watakapofanya vizuri, tunaamini kwamba taifa letu itakuwa limefanya vizuri.
Mi niseme tu kwanza, huo ni kukosa uzalendo. Timu zetu hizi, bila kujali unashabikia timu gani. Mi nashabikia Simba, Simba yani mnazi kabisa, lakini ikitokea Yanga, ikitokea Azam, ikitokea Namungo, ikitokea si Biashara, wanaenda kuiwakilisha nchi yetu katika mataifa mengine, siwezi nikavaa jezi ya Yanga au ya Azam, lakini nitaiombea mema timu ambayo inatoka kwenye nchi yangu. Kwa niwape wito tu wa Tanzania, wale ambao wanaiombea mabaya Simba wajue kwamba wanaliombea mabaya taifa.
Tunakwenda kushinda magoli matano, sio mengi, sio mengi, kwa sababu kama wao tufunga manne, sisi tunashindaje kufunga matano? Yaani tunakwenda kushinda na tunaendelea na nusu fainali ya mashindano hayo ya ligi ya Afrika.
Simba anacheza na Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Mpira una matokeo magumu sana na matokeo ambayo yanaumiza sana. Simba imeumia sana pamoja na sisi. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Simba na ni mwanachama wa klabu ya Simba. Tumeumia vibaya sana timu yetu kufunga goli 4 nchini Afrika Kusini. Simba inarudiana tena na Kaizer Chiefs katika uwanja wa Mkapa. Mategemeo yetu na matumaini yetu, kwanza tunamweka Mungu mbele, aitizame klabu yetu ya Simba kuweza kupindua meza na kuishinda timu ya Kaizer kwa magoli 5 au kwa ushindi aina wowote, uwe wa penalty au wa magoli, ili Simba iweze kwenda kuendelea mbele na mashindano haya.
Naam, hawa ni waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakitoa neno.